Mbarikiwa. Sasa nina wimbo, sasa nina wimbo. Wewe Yesu umenipa wimbo. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sasa nina wimbo, sasa nina wimbo.
Sasa nina wimbo,
Umenipa wimbo,
umenipa wimbo,
oh.
ninaitwa mbarikiwa. Sasa nina wimbo,
Sasa nina wimbo,
sasa nina wimbo,
huu ni wimbo wa shukrani kwako.
umenipa wimbo, ninaitwa mbarikiwa.
Ninaitwa, ya kale yamepita, oh.
Sasa nina wimbo.
Ninajua majira yako Bwana ni ya ajabu sana. Ninakuomba usiku na jibu mchana, ila unabadilisha historia yangu, unafuta machungu yangu. Oh, umenipa wimbo Bwana. Oh, majira yako Baba ni ya ajabu sana. Ninakuomba usiku na kuja mchana, ukija unabadilisha historia yangu na unafuta. Oh.
Umenipa wimbo Bwana,
Sasa nina wimbo,
sasa nina wimbo,
umenipa wimbo,
umenipa wimbo,
ya kale yamepita, mbarikiwa.
ninaitwa mbarikiwa.
Oh.
Sasa nina wimbo,
Sasa nina wimbo, oh, umenipa wimbo,
sasa nina wimbo, umenipa wimbo,
oh, ninaitwa mbarikiwa.
ninaitwa mbarikiwa.
Oh.
Sasa nina wimbo.
Amen, amen. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Roc TV? Karibu sana kwenye kipindi cha Sauti Therapy. Hii ni siku nyingine tena. Jina langu naitwa Zamoyoni Alex. Karibu sana sana sana. Today I'm so excited kwa sababu nimekutana na one of the blessed minister. Nina furaha ya ajabu sana kwa sababu nimeitafuta sana hii nafasi. Najua hata wewe hapo nyumbani hautajuta kuangalia kipindi cha leo. Sasa tunaenda break fupi, tukirudi utamjua leo niko na nani studio na hautajutia kukaa kwenye runinga yako. Mungu akubariki sana. Twende kwanza tukalipe bill, afu tukirudi tutakwenda moja kwa moja. Amen.
Tunakuhabarisha kwa habari za uhakika.
Hii ni habari kutoka hapa Roc TV.
Goli moja hatari sana.
Michezo, burudani, hapa kwetu vyote unapata. Utapata ibada, sifa, devotions every day. Mahusiano and the story of all women. We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.
Asante sana kwa kuwa mvumilivu. Karibu sana, karibu sana kwenye kipindi cha Sauti Therapy. Leo nimepata bahati ya pekee kwa kweli. Sitamtambulisha mgeni wangu, nafikirie mwenyewe atajitambulisha. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana.
Nashukuru sana za moyoni.
Karibu sana kwenye kipindi cha Sauti Therapy.
Nashukuru sana.
I'm so excited.
Amen. Glory to God. Na mimi niko excited pia.
Nimekuwa natafuta hii nafasi for long.
Bwana hatimaye ametupa nafasi.
Amen, karibu sana.
Amen, amen. Nashukuru.
Kabla sijaanza kukuuliza chochote, ninajua umekuwa na majukumu tofauti tofauti. Najua hata sasa hivi unaweza kuwa umetoka sehemu kuimba, uongo.
Yes. Ni kweli.
Mfano mtu akakupa nafasi ya akasema mtumishi Gwamaka, Kwenye hizi app za social media nakupa nafasi ya kufuta app moja kati ya Instagram na WhatsApp. Utafuta ipi?
Instagram na WhatsApp. WhatsApp nishafuta sasa hivi. WhatsApp haipo hata sasa hivi ukinitafuta utanipata.
Kabisa. Sababu gani?
Jaribu hapo. Sinafuta tu, natafuta tu, nataka nikae private. Natafuta private time yangu.
Kunakuwa kuna reason.
Yes.
Unahisi ukiwa WhatsApp unakuwa hakuna privacy?
Nakuwa busy sana. Lazima unajua pia kudanganya sijui online ile. Ni kwamba siko online, siko online. Naogopa tu watu wakiona online ananiandikia message afu nashindwa kujibu.
Hiyo inawezekana ni moja kati ya sababu
Inakuwa sio afya.
zilizofanya ufute WhatsApp.
Futa WhatsApp.
Kabisa.
Yes, kabisa. Nimeifuta kwa kipindi.
Ah, okay. Kwa utarudi tena.
Yes. Nitarudi. Hayo ni tunaweka hata kuna kipindi naweza nikatoa Instagram kabisa, TikTok nikatoa, nikazima mitandao yote.
Kabisa.
Yes.
Ninajua kuna siku moja ambayo ni remarkable unaikumbuka, ambayo ulianza kuimba au wewe ulizaliwa ukawa unaimba. Ilikuweje siku hiyo?
Hivi nilianza kuimba lini? Ngoja kwanza nikumbuke. Unajua bana, issue ya uimbaji au talents hizi watu huzaliwa wako nazo.
Okay.
Si ndio eh? Ila kujua ni lini unaanza sasa kuitumia ni kitu kingine. Lakini mimi kuanza kuimba, nimeanza kuimba imba, naimba maimbo ya Bongo Flava.
Okay.
Kabisa. Au nikuimbie moja au tuyaache.
Interesting.
Nimeimba sana huko, nilikuwa naandika kwenye madaftari, nilikuwa fundi.
Kabisa.
Mimi nimeokoka 2010, najijua kabisa, najua AB 2010 sijui nilikuwa miaka sijui 20 na ngapi hata. Juzi juzi, hapo juzi tu.
Hapo hapo juzi hapo. Mbona nikikuangalia ni kama mtu wa muda sana.
Vina muda basi. Juzi tu havina muda.
Havina muda. Kwa hiyo kuanza kuimba hata hizo nyimbo zilikuwa ni nyimbo by then. Ile hiyo tu talanta ya uimbaji.
Yes, ilikuwa ni nyimbo. Nadhani nikiwa form 2 pale, form 2, form 3.
Okay.
Yes, ndio.
Ulianza kuimba Bongo Flava.
Nilikuwa naimba Bongo Flava. Yes.
Kuna mtu yote alikwambia kwamba unafanya vizuri?
Hakuna serikali ufahamu wangu.
Ni wewe mwenyewe tu. Uliona kama ami hapa noma.
Na kweli sinajisikia ndugu yangu. Alafu unajua hata niangalia, unajua kama hujui, kuna vitu hata mpira wa miguu nini, ukiwa unacheza unajua kwamba wewe ni fundi au sio fundi.
Okay.
Si unaona Fei anajijua yeye fundi hapo anatutesa. Kwa hiyo nilijua tu kwamba mimi
Umeongelea mpira, nimekumbuka. Unafanya sana vizuri sana kwenye mpira. Mimi nimekuwa nakuona kwenye mazoezi.
Yeah.
Unafikiri kuna siri yoyote ya wewe kufanya kucheza mpira sana na kuwa na energy ukiwa labda una perform?
Yes, kabisa.
Inasaidia?
Yes, hayo ni mazoezi mimi niliyoyachagua. Kuna wengine wananyanyua vyuma.
Okay.
Nimeona rafiki yangu mpenzi, nani mpendwa anaitwa Joel, yeye ananyendaga gym.
Joel Lwaga.
Anaongeza kifua huku chini anakuacha kidogo. Kwa hiyo kila mtu anachagua cha kufanya. Mimi nimeamua kukimbia pumzi, sitaki kujichosha sana. Unajua, kwa hiyo nikikimbia tu pumzi inapatikana. Inanisaidia sana.
Okay.
Yeah, inanisaidia.
Ili ni moja pia ya talanta ambayo unajua unayo.
Mimi kabla sijaokoka, kuna mchezaji nilikuwa nacheza naye akaenda Yanga, kipa kabisa.
Kucheza mpira mfano. Okay.
Kwa hiyo anacheza Yanga, kwa hiyo kabla sijaokoka baba yangu na mama yangu alijua huyu jamaa hamna jambo, huyu atakuja kuwa mchezaji. Lakini ndio hivyo, walikuwa wanajua nitakuja kupita njia hiyo, ila Mungu alivyoni nani ndio nikaamua kumtumikia Mungu kwenye ile eneo.
Kabisa.
Yes.
Utakuwa basi mshabiki wa mpira.
Kabisa.
Kuna timu fulani utakuwa unaizimia.
Mi mwananchi. Kuna haja ya kuficha? Ndio, ndio.
Wewe ni mwananchi. Mi bana Msimbazi.
Kabisa.
Mimi Msimbazi.
Basi endelea kuendelea tu kuwa na ukolo wako.
Hapa sasa tunaongea kolo na utopolo. Kwa mambo yamekaa sawa.
Tuyaache hayo. Ndio, ndio bro.
I say, karibu sana bwana.
Yeah. Nashukuru sana.
Nje timu gani? Arsenal.
Hapana, mimi ni Liverpool sasa hivi naogopa kuitaja.
Sasa hapo tuko timu moja hapo. Hapo tuko timu moja.
Hali yetu tata.
Tunapigwa sana siku hizi.
Hali yetu tata kwa kweli.
Mtumishi Gwamaka, kuna sasa hivi vijana wengi, sio wote, baadhi wanaingia kwenye kuimba gospel au tu kuimba tu muziki wa aina yoyote, lakini sasa tu specify kwenye gospel.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanaingia kuimba, lakini ukiangalia wakati mwingine sio wito.
Wanaingia kuimba maybe ni kwa ajili labda ya kujitafutia kipato, kwa sababu sio kwamba ukinania huku pia inalipa.
Yeah, okay.
Gwamaka anaimba tu au kuna kitu kingine anafanya for a living?
Mimi naimba, sio tu naimba na vitu vingine nafanya.
Anaimba na vitu vingine.
Yes, naimba na vitu, ila currently naimba, sitaki kuweka tu, kuna vitu vingine yeah, pia nafanya japo ni vidogo vidogo.
Okay. Ah, okay.
Labda niseme kimoja ambacho labda bado hakijawa realistic kwamba kinaweza kawa nasema kinaniingizia kipato, lakini kuna biashara pia ambayo naiendea kuifanya taratibu na grow nayo, ila kwa sasa hivi naimba.
Okay. Sasa hivi unaimba. Lakini sasa nilichokuwa nataka kujua hapo ni kwamba ukiwa unaimba kuna kitu kingine.
Vinaendana vyote. Kwa hiyo viko
Na kuna kitu kingine kiko kina grow. Hicho ndio kitu nilitaka kufahamu.
ndio kabisa.
Unaamini kuna watu wanaimba kwa sababu labda ya kutaka kutengeneza pesa?
Siamini ipo.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli. Sio watu wote wanaoimba ni kwa sababu wanaimba kwa ajili ya uweza uletao wokovu, Injili. Wengine wanaimba kwa ajili ya manufaa yao. Tunatofautiana. Wengi wanafanya hivyo. Na sasa hivi wako wengi sana.
Na tukiwa tunaimba kwa ajili ya manufaa yaletayo, nasemaje?
Uweza uletao.
Uweza uletao wokovu.
Si
Hatutaki kupata pesa hapa.
pesa inapatikana, lakini si anajua inakotoka yeye.
Kwa hiyo mtonyo upo.
Mtonyo upo. Ila yeye ndo anatoa.
Yeye mwenyewe.
Kazi yangu mimi ninafanya, yeye ndo anatoa, anapojua inapotokea anajua yeye.
Ah, okay.
Lakini sio ninachokiimba ndo nikifanye kwa source. Kama ni kweli naimba Injili, sisi tumepewa bure, kwa nini wewe unatoa na hela? Okay, hiyo tusiende mbali, lakini ninachotaka kusema ni kwamba hata katika kuimba Mungu atakubariki na anajua anakubarikije yeye.
Okay.
Yani ni imani yangu hivyo na nimeishi nikiona yakitokea kwa namna hiyo.
Amen.
Kwa hiyo sijafanya uimbaji kama source of income kwenye maisha yangu, ila automatically anasema Mungu akikuinua, akikuketisha pamoja na wakuu, kuna vitu vingine pia haviwezi, mambo ya wakuu hayawezi kukupita, hayawezi yakakupita.
Mambo ya wakuu.
Kama uketi na wafalme, mambo ya kifalme falme hayawezi yakakupita.
Unaambatana nayo.
Unaambatana nayo, hiyo ni automatic. Kwa hiyo Mungu akikuketisha hivyo, kuna namna atafanya yeye. Yeah.
Una comment ipi kwenye swala la mtu kuhitaji huduma yako na wewe kuweka demand yoyote? Ni kitu kibaya? Kwa sababu tukiwa tunaishi mwilini ni kitu kibaya kwani kuweka.
Kuna vitu hapo, kuna vitu vya kuviangalia. Nishazungumziaga hichi siku moja.
Okay.
Issue yangu sio kuweka kiasi, unaweka kwa sababu gani?
Okay.
Ngoja, uharibifu wa vitu vingi kwenye maisha ya watu unaanzia kwenye nia.
Nia.
Na Mungu anadili na nia, anaiona nia yako, si ndio?
Kabisa.
Anachunguza nia. Kwa hiyo unaweza ukasema umealikwa na ukaweka kiasi na ukaelaborate kwa nini umeweka kiasi.
Okay.
Huwezi ukanialika mimi nikaa natoka hapa naenda Arusha. Mimi kwanza naitwa Gwamaka Mwakalinga, sijitambulisha, ni mume wa mke mmoja wa kike na watoto wawili. Ukanitoa hapo ukanipeleka Arusha, nimeacha familia yangu. Alafu nikakwambia gharama labda za usafiri, nikakwambia gharama za usafiri automatically lazima iwe ni kiasi hichi. Nikwambia utanisafirisha kwa kiasi hichi, kwa hivi na sehemu ya kuishi. Hivyo ni vitu vya msingi ambavyo mtu anapaswa uviwekee maanani. Wewe na serikali ya ufahamu wako kabla hujaniita ilipaswa uwe umeshavidadavua.
Okay.
Lakini kinachokujaga ni hichi sasa, wanasema hivi, baada ya vitu vyote, what you will give me, Mungu akusaidie na Mungu akusaidie uweze kuniambia, uweze kutoa kile kitu ambacho Mungu amekubariki nacho.
Okay.
Tatizo ananiangalia na sisi, mimi hapa mwimbaji au mimi mhudumu nakuwa ni mchoyo na hao wanaotualika ni wachoyo wengine. Mungu anawabariki sana lakini wanatoa kidogo. Lakini na mimi pia nina tabia ya kusema kidogo au nina tabia ya kusema kikubwa, namuonea yule anayenialika, kumbe hana.
Okay. Okay.
Lakini automatically inakuwaje? Mimi nataka nimwachie yeye deni na Mungu adili na yeye. Mimi kwa mfano nikialikwa, mimi nitakwambia tu Mungu atakachokubariki nacho, asante.
Okay. Okay.
Wewe ukitoa 100,000 au na una kingi, Bwana atadili na wewe, sio mimi.
Na una kingi. Tadili Okay.
Mimi nakuwa tayari niko safe side. Si ndio hivyo bana?
Hiyo imekaa vizuri.
Hiyo ndo ya kwangu mimi nayoitumia. Lakini kwenye logistics nyingine hizi, kama ni gari inahitaji mafuta, inahitaji maji wala Roho Mtakatifu.
Kihekima kabisa.
Gari inawashwa na mafuta. Kwa hiyo nitakwambia tu weka mafuta kiasi fulani nifike, ifanyie service.
Kabisa.
Matairi yakiwa yamechoka hayawezi kusafiri. Kwa hiyo fanyia service gari yangu, mimi nitakuja tu vizuri. Hizo ni logistics za kawaida za ulimwengu huu. Na kama umeshindwa mpendwa, unasema tu siwezi. Usianze kusema sasa wanataja nani viasi vya nini ndugu yangu. Wewe umeandaa event. Kama umeandaa event inabidi ujue kwamba kuna vitu vya kukava. Kama uwezi, fanya kwenye uwezo wako.
Okay.
Usiwasababishe unamuita dokta huko, dokta ameacha familia, ana watoto watatu wa kiume yule. Ametoka hapo unampeleka nani huko Mwanza. Afu unampeleka tena unamsafirisha vizuri, wengine wanamsafirisha na ndege. Afu wakati anarudi watoto wanampokea mlangoni.
Harudi na chochote.
Inakuwaje sasa?
Sababu alikuwa kufanya kazi alikuwa wapi?
Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia. Kama ulikuwa una uwezo wa kumwalika dokta, waite watu wa hapa. Kwa mfano mimi ukiniita hapa Dar es Salaam, nitakwambia unaitaka nini? Unataka timu? Mimi nitakuja na timu. Lakini itabidi uangalie namna ya kuangalia watu kwenye timu.
Kabisa.
Mimi kama unataka mimi nije peke yangu, mimi nakuja. Utakachonibariki fresh.
Okay.
Ila kama ukinipa kidogo afu na kingi, unalo na bwana, mimi sio na mimi tena hapo.
Mimi nimependa hiyo mentality kwamba kuna watu tuna uchoyo na wanaotualika pia na wenyewe wanakuwa na uchoyo.
Kabisa. Wana uchoyo.
They have a lot lakini wanatoa kidogo.
Yes. Kidogo.
Okay. Hapo nimekupata. Sasa nafikiri twende moja kwa moja tu kwenye lengo la kipindi.
Yeah. Yes.
Kipindi hiki kinaitwa Sauti Therapy.
Doubt.
Kuna watu wengi sana nyumbani.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji ananitazama anaweza akawa shahidi wa hili. Kuna watu wanakutana na vitu vingi sana kwenye maisha na wanahitaji tu neno la Mungu.
Yeah.
Na kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho.
Yes.
Linaweza likaponya, likaganga mioyo ya watu. Kwa hiyo twende moja kwa moja tu tuanze kuhudumia hawa watu.
Sawa.
Leo tunaimba wimbo gani wa kwanza?
Sawa sawa. Nasikia moyoni nimwambie yeye ni baba.
Yeye ni Baba.
Nimkubali.
Kabisa.
Nianze kwa kumkubali kwamba yeye ni baba yangu na yeye ni Mungu wangu.
Amen. Amen.
Yes.
Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu.
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani.
Bwana, matendo yako
Matendo yako makuu ya ajabu, yatisha kama nini.
ya ajabu, umeinuliwa
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani.
ya milima. Bwana, matendo yako
Matendo yako makuu ya ajabu, yatisha kama nini.
Tuimbe tena, niombe. Umeinuliwa
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani.
zaidi. Bwana, matendo yako
Matendo yako makuu ya ajabu, yatisha kama nini.
yatisha, umeinuliwa
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani.
Bwana,
Matendo yako makuu ya ajabu, yatisha kama nini.
ya ajabu yatisha. Ndio maana unasema wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Mwambie tena, wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
ni Baba, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, Kama nini?
Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
ni Baba. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
uko peke yako, ni Mungu. Twakujua Baba yetu,
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
Baba mwema, ni Baba. Tena wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu. Hallelujah.
Pokea sifa, utukufu wote.
Unastahili, pokea sifa, utukufu wote.
Unastahili.
Pokea sifa, utukufu wote.
Unastahili.
Pokea sifa, utukufu wote.
Unastahili.
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu. Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, ni Baba,
ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu.
Hapo tena wewe ni Baba,
Ni Baba,
Baba,
ni Baba.
wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
ni Mungu,
ni Mungu,
ni Mungu,
ni Mungu.
peke yako ni Baba,
Wewe ni Baba,
Baba,
ni Baba,
Baba,
ni Baba.
hatuna mwingine, wewe ni Mungu, oh,
Wewe ni Mungu,
ni Mungu,
Ni Mungu,
ni Mungu, ni Mungu.
ni Yes, Lord.
Amen, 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 amen. Mpenzi mtazamaji wa Roc TV, Mungu peke yake anastahili kupewa sifa na utukufu kwa sababu yeye ni Baba, ameinuliwa sana. Kwa hata hiyo changamoto unakutana nayo, ujue yeye ni Baba, ameinuliwa zaidi ya matatizo yako. Si ndio hivyo mtumishi wa Mungu?
Kabisa kabisa.
Ameinuliwa zaidi ya matatizo yake.
Ndio maana tunaoisemea zaidi.
Revelation nyuma ya huo wimbo.
Of course lengo la kwanza ilikuwa ni kumuinua na kumkubali. To say that anasema jueni kwamba mimi ndiye Mungu wenu.
Amen.
Kwenye kitabu cha Zaburi 100 pale mstari wa 4 au 5 sema jueni kwamba mimi ndimi Mungu.
Yeah.
Tunatambua kwanza kwamba yeye ni Mungu, lakini pia kumkubali yeye ni baba yetu.
Kabisa. Kabisa.
Ujue wako wa baba wengi, lakini yeye ni wa kwanza.
Kabisa.
Anasema alitujua kabla, alituumba kabla hatujafanyika kwenye umbo za baba zetu zile, sema kwenye maumbo ya baba yetu, yeye alitujua kabla.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tunamkubali, lakini nyuma ya hiyo ni hicho ulichokisema kwamba yako mambo mengi, majaribu, matatizo ni mengi, lakini tunamtambua yeye kwamba yuko juu ya matatizo yote.
Kabisa.
Ndio maana tunasema ameinuliwa juu ya milima yote.
Amen. Amen. Amina, amina. Mtumishi wa Mungu Gwamaka, watumishi wa Mungu wengi sasa hivi waimbaji hasa ambao Mungu amewabariki wanandoa sasa hivi wamekuwa wakikutana na changamoto.
Ndio.
Hivi karibuni tumeona baadhi ya scenario, siwezi nikazisema, lakini tumeziona.
Ndio. Ndio.
Tukiangalia tunaona gari lako wewe la ndoa linaenda vizuri, linanyooka. Unafikiri changamoto ambazo wanakutana nazo waimbaji hasa ambao wameingia kwenye ndoa Unaweza unafikiri inaweza nikawa ni kwa sababu ya ndoa walizonazo, na inawezekana ndoa inashusha labda huduma ambayo Mungu amewapa, inaweza ikawa ni motive
Mimi ananiangalia, mwanandoa yoyote ananiangalia ambaye ni minister, akumbuke ndoa kwanza adui haipendi.
kabisa.
Hapendi huu muunganiko. Ni vita. Kwa hiyo cha kwanza ninachotaka kusema kwa yoyote ananiangalia, akisikia watumishi wa Mungu wametengana au nini, ujue tu ni adui amepata nafasi. Kuna mahali inawezekana waliacha mlango kwa wazi, jamaa akaingia. Lakini I want to tell you, adui hapendi. Kwa hiyo ukiona ndoa za watumishi wa Mungu zinapigwa vita, ujue ni kwamba adui kwanza watu usikute wameshagusa sehemu ya muhimu sana ya adui.
Hapendi. Okay.
Kwa hiyo adui ili aweze kuleta mashambulizi na kulipiza, sasa anagusa ndoa, na anajua kanisa la kwanza au muunganiko wa kwanza Mungu anaohitaji kwa watu ni ndoa.
Okay.
Na ndio maana akisababisha ndoa yako ikaharibika, ameharibu hata na huduma yako. Utakuwa unafanya kwa kujitahidi. Lakini kitu cha kwanza, kama kuna mtu ananifuatilia, kutunza na kujaribu kwa bidii zote kuhakikisha ndoa yako inasimama, kwa sababu ni muhimu sana katika utumishi ulionao.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo mimi naweza kusema, unaona yanatokea yanayotokea kwa sababu adui hapendi. Kwa hiyo ameingilia sana hilo eneo na hataki tufanikiwe hapo. Kwa hiyo hakuna wa kumlaumu, ila tunaweza kujilaumu kwa nafasi ambazo tunazopewa kuweza kuandaa ndoa zetu kabla tujaingia kwenye ndoa. Kuandaa maisha yetu ya ndoa before.
Hiyo muhimu sana.
Yes.
Inawezekana utumishi unaweza ukaharibika kwa sababu ya ndoa.
Hiyo ni rahisi kabisa. Na hata ukiona imesimama, mimi labda nitumie binafsi yangu.
Yeah.
Kwa muda ambao niko kwenye ndoa, ninaenda mwaka wa 6 sasa. Kwa muda tu unaweza ukaona sio kwamba ukiona ndoa inaenda, sasa ndoa inajengwa kwa kwenda kwa mapungufu haya unaona watu wanapishana pishana, sio kwamba hatupishani, kuna muda hatuelewani. Lakini sisi, mimi na mke wangu, tusipoelewana, tukija kuelewana inakuwa ni mara mbili, upendo unaongezeka mara mbili. Na kwa watu wote ambao wameishi miaka mingi, hicho lazima kiwepo of course.
Password hapo ni nini? Password.
Password tu kwangu mimi ni Mungu. Mungu ndo tulianza naye.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye ndo tutamaliza naye. Kitakachomaliza ulichokianza ni hicho ulichoanza nacho.
Kwa kuna uwezekano kabisa kama ukuanza na Mungu.
Kuna mtu amenielewa? Umenielewa kwanza?
Nimekuelewa.
Kama hujaanza na Mungu, unajua itakapoishia.
Kama hujaanza na Mungu, hakuna namna, yani Mungu anaweza akaintervene.
Usimlete katikati.
Nitakiwa uanze naye.
Yaani usianze maisha yako huko alafu unakuja unamleta katikati.
Okay.
Anza naye mpaka mwisho. Kwa hiyo yeye akianza, yeye Biblia inasema aliyeanzisha safari ataikamilisha, lazima aikamilishe.
Amen.
Lakini kama ulianzia huko unakoanzia wewe, ujue tu ukifika mahali of course unaweza kusema tu baba ni wa rehema. Atakurehemu, anaweza kurehemu wale anaotaka kuwarehemu.
Kabisa.
Lakini anza naye tu vizuri.
I like that. I like that.
Yeah.
Mtazamaji wa Roc TV, kama unaupokea huo ushauri, hasa wewe ambaye bado haujaingia kwenye hicho chama cha wanandoa, unaanza na Mungu, Mungu ana intervene baadaye. Huanzi naye ukamuuzia kesi katikati.
Na ni mambo mengi pia za moyo, unajua sio hiyo issue tu. Yaani mambo mengi sana ukianza na aliyeanzisha. Yaani namna unavyoanza ndivyo utakavyo atakayekusaidia kumaliza ni huyo huyo.
Kwa sababu alianzisha safari, lazima amalize.
Usimtwishe zigo ambalo yeye alikwambia, usikute hata alishakwambia kwamba do not do that. Wewe ukaamua tu kusema huyu nitambadilisha, I will transform her or him tukishaingia.
Kabisa. Na
Kwa hiyo ukishafika kule unapata transformation ambayo hiyo.
nafikiri wamepata kitu, wamepata kitu.
Yeah, kabisa.
Mwaka 2021 kama sijakosea, mwezi wa 10 ulikuwa una huduma Dodoma.
Ndio. Yes.
Ilikuwaje ukalala hotelini alafu ukaamkia hospitalini? Incident ilikuweje?
Wow, I like that. Nashukuru kwa sababu sijui uliipatia wapi. Bana, yeah. Ile ilikuwa ni kipengele kwa kweli. Nililala kweli hotelini na nilialikwa kwenye huduma. Nimeamka asubuhi sana najiandaa tena, nilikuwa naenda kuhubiri wala sio kuimba.
Ulikuwa unaenda kuhubiri.
Yes kabisa.
Okay, interesting.
Yeah, kabisa.
Mimi sikuwahi kujua kama pia you also preach.
Okay. Sasa basi umejua leo.
Amen. Hiyo exclusive kabisa.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo naenda kuhubiri, nimealikwa. Kwa hiyo nikaamka asubuhi nikasema ngoja Nasikia hali fulani sielewi, ila natembea.
Mm.
Nikasema ngoja, unajua mimi niko na watu marafiki zangu hawa kwenye timu, kuna madaktari nini na watu kadhaa.
Mm. Mm.
Nikampigia simu nikamwambia najisikia hali fulani hivi hivi na hivi. Nilivyoamka sasa nimeshakunywa chai natembea, nikampigia dokta mmoja kwenye timu Essence of Worship.
Mm.
Nikamwambia najisikia hivi, akaniambia mnenda hospitali kacheki.
Mm.
Nikaenda hospitali nikakutwa na hali fulani hivi tete, ila natembea. Sikupaswa kuwa natembea. Ile hospitali ya kwanza wakaniacha niondoke, cha maajabu hayo. Akaniambia tunaenda katumie dawa.
Ah.
Ila wakati niko njiani Roho Mtakatifu akaniambia tu nenda sehemu nyingine, pigia daktari mwingine, nenda sehemu nyingine. Nilipoenda hiyo sehemu nyingine ndo akaniambia, nikutana na wapendwa.
Mm.
Wakaniambia tu wewe itabidi tukuadmit. Kwa hiyo nilikuwa niko napitia hicho, of course kilinisumbua nilivyokuwa naumwa, nadhani mpaka hata mwaka jana, mwaka 2022 ilikuja ikajireveal zaidi. Lakini by that time nilichokuwa naumwa nilijikuta tu niko hospitalini, sikuenda kwenda kuhubiri tena.
Ah.
Nimecut the story short, sikutaka kuingia vitu vingi sana, lakini ni kweli nilienda kuhubiri, lakini kilichotokea badala ya kuhubiri asubuhi nikajikuta nimelazwa. Nililazwa siku moja na nusu nadhani. Baada ya kutoka hapo nikasema naenda Dar es Salaam moja kwa moja, sitaki tena kufanya kitu kingine pale.
Ah. So sad. Mimi najua kwenye scenario hiyo yote
Yeah. Yeah.
tumeisummarize, lakini kuna kitu unaweza ukawa
Yeah.
umejifunza humo. Ni kitu gani umejifunza ambacho ni notable kabisa?
Kabisa. What I can say is, cha kwanza narudi pale pale,
Mm. Mm.
adui hapendi.
Kabisa.
Adui hapendi. Number one thing is adui hapendi.
Mm.
Chochote ambacho unakifanya cha kimungu na ukakifanya genuinely, adui hapendi. Kwa hiyo atatafuta namna ya kukupiga, atatafuta namna ya kukupunguza spidi, either agonge afya yako, ndio wengine wanapunguzwa spidi, wanagonga ndoa.
Okay. Ndoa ya.
Jana nilikuwa nimekaa na mtu mmoja, was it my wife? A day before, nikamwambia tu mke wangu, ujue ukiangalia watumishi wa Mungu wengi kuna vitu utavikuta.
Mm.
Wengine ndoa zao unaweza kukuta ziko sawa, lakini unaweza kukuta kuna eneo wameguswa.
Yeah.
Wengine unakuta ndoa zao ziko sawa, lakini kuna eneo Mungu amewabariki fulani.
Yeah.
Nika generalize yote, lakini nikagundua inawezekana kuna loop tunaiachaga na tunamwacha anaingia, either akagusa ndoa, akagusa afya.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi inawezekana kuna maeneo nilikuwa nimecheza vibaya kwenye afya yangu, kwenye kutunza mwili wangu.
Kabisa.
One of the thing ministers wanaoniangalia, tunapenda sana kufanya huduma, lakini kucheki afya zetu hatupendi.
Mm. Tunaamini Mungu anaona
Mungu ana ndio maana wamewekwa madaktari ambao ni watumishi wa Mungu ambao wamewekwa kwa ajili ya kuangalia afya zetu.
kabisa.
Nikikumbuka huo mwaka, ndugu yangu nilikuwa nasafiri. Hiyo safari nakumbuka hiyo imenikuta Dodoma, ndio nimeenda kupumzikia Dodoma. Nadhani nilipigwa pumziko kwanza, kwa sababu nilikuwa nimetoka mahali nikarudi mahali, nikaenda Arusha nikarudi, nikatoka hapo nikaenda, afu nilikuwa nasafiri na nini, na basi.
Eh.
Kwa miji ya nani ya Tanzania, kusafiri kwa basi sehemu fupi sana unaweza kukuta ni masaa 4, masaa 5.
Mm. Mm.
Sasa ukiwa unaunganisha kuna kitu kinaitwa fatigue, uchovu, kuchoka.
Mm.
Yaani kuna vitu vingi vipo. Kwa hiyo afya yako ukizidi kuiangalia, wewe unaweza ukadhani pia ni adui amepita. Ni adui kweli amepita kwa sababu umemruhusu apite kwenye hilo eneo.
Yeah, kabisa.
Umenielewa hicho kitu? Kwa hiyo one somo ambalo naweza ngalipata nilipata kipindi hicho, cha kwanza ni kuto kuignore vitu.
Mm. Kupuuzia mambo.
Kupuuzia mambo. Mwili wangu lazima niutunze.
Mm. Kabisa.
Na kwa mwimbaji ananiangalia, sauti ndo kila kitu.
Mm. Hiyo silaha kabisa hiyo.
Ndo umeshajua ndo hicho Mungu amekupa kwamba hicho ndicho ndo silaha yako.
Mm. Kabisa.
Lazima utake care of it.
Kabisa.
Lakini pia sauti haiwezi kukaa vizuri kama afya haiko vizuri.
Mm.
So you have to take care of your health.
Mm.
Tilia maanani afya yako.
Amen.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana mimi kwenye hii yote niliyojifunza. Ni kweli adui anataka kuchelewesha wakati mwingine.
Mm.
Kwa sababu hapo mwaka 2022 kuna mipango mingi ilikuwepo ambapo baada ya afya kuanza kutetereka nilikuwa nawaza kuistopisha. Ni kama COVID ilivyokuja. COVID ilikuja kwa ajili ya kuwachelewesha watu.
Mm. Ah, watu kabisa.
Na waliamua kucheleweshwa, walicheleweshwa. Mimi sikucheleweshwa.
Walichelewa kabisa.
Yaani hata nikikumbuka kwenye incidents tu ya nchi, rais wetu by then alisema tutaendelea kupiga.
Tutaendelea.
Kabisa.
Yaani hayo mambo yanakujaga kwa ajili ya kuchelewesha. Kwa mimi nimwambia Mungu nitaendelea.
Kabisa.
Na yote tuliyo plan last year kwa neema ya Mungu kama huduma ya Essence of Worship tuliyafanya.
Amen.
Hatukuahirisha.
Amen.
Though kuna muda ilikuwa inaniambia, usifanye, usifanye, usifanye. Hivi unaonekanaje? Mimi sasa hivi naonekana fresh hivi. Natokea mbele za watu fresh.
Kabisa. Nakumbuka. Nishawahi kukusahau mimi.
Yeah, kabisa watu walikuwa washanisahau, yeah.
Nishawahi kukusahau nikaonyeshwa, afu nikazunguka sehemu nikalia. Sababu kwa nini nisiku recognize?
Bora wewe ulilia pembeni. Kuna watu walikuwa wakutana na mimi analia mbele hapo hapo. So kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Kwa kweli kuna kitu kikubwa sana nafikiri watu watakuwa wamejifunza hapo.
Yeah. Yes, kabisa.
Wakati mwingine hata tukispiritualize vitu, wakati mwingine Mungu kwa sababu alitupa hata na akili, tunaweza tukatumia kwamba tujitunze, sio kwamba tukijiweka tu maana imeandikwa atashusha ulinzi.
Yeah. Yes, jitunze. Hapana.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Roc TV, kipindi hewani ni Sauti Therapy. Mtumishi wa Mungu bado ana mambo mengi sana ya kutushirikisha, lakini kuna lile lengo kuu, kuendelea kukupa ujumbe, kuendelea kukupa kitu ambacho kitaganga moyo wako. Tunakwenda kwenye break fupi. Tukirudi, mtumishi wa Mungu atatusemesha kitu kingine ambacho Mungu amempa kwa siku ya leo. Usitoke hapo kwenye TV yako. Amen.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu. Ni mwaka wa kuzaa na kuongezeka. Ni mwaka wa kuzaa na kuongezeka. Ni mwaka wa kuzaa na kuongezeka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Inua sauti yako mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Inua sauti yako mbele ya uso wa Bwana.
Yes, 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 yes.
Here we are, my Lord, for 2023. Tuko hapa mbele za uso wako katika mwaka wa 2023. Ukawe ni mwaka wa kuzaa kwenye kila eneo. Korabasataya.
Utaenda kuzaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Heri yako wewe mtazamaji ambaye umekubali kutenga muda wako na kukaa kwenye runinga yako ili uendelee kupata mambo mengi ambayo Mungu anasema na sisi. Karibu sana. Kipindi hewani ni Sauti Therapy ya Roc TV. Tumerudi, mtumishi wa Mungu, watu wanatamani kuendelea kusikia Mungu anasema nini kupitia uimbaji.
Amen. Ni
Tunakwenda kwenye nyimbo gani?
ngoja tumshangilie Bwana.
Tumshangilie sasa. Baada ya wewe ni baba.
Tumemwambia yeye ni baba, tumemkubali. Sasa tumshangilie.
Kabisa. Karibu, karibu, karibu.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Shangilia,
Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana.
wa mabwana. Shangilia,
Shangilia,
piga kelele,
piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana.
sifu Bwana wa mabwana. Ametukuka,
Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka,
ametukuka, ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka. Shangilia,
Shangilia,
piga kelele,
piga kelele kwa Bwana.
Ametukuka.
Ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka.
Hebu tuombe. E Bwana,
E Bwana, jina lako la milele, kumbukumbu lako vizazi hata vizazi.
e Bwana,
E Bwana, jina lako la milele, kumbukumbu lako vizazi hata vizazi.
mataifa,
Mataifa yote msifu Bwana, enyi watu wote muhimidini.
mataifa,
Mataifa yote msifu Bwana,
enyi watu wote,
enyi watu wote muhimidini.
msifuni,
Msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza.
msifuni, msifuni kila mwenye
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
ametukuka,
Ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka,
Ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka.
Ametukuka milele, ametukuka.
Sing up. Shangilio.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana.
Sing again.
Shangilia, sifu Bwana wa mabwana.
Amen, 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 amen. Wakusifiwa ni Mungu peke yake. Tunamsifu Bwana wa mabwana. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni.
Kabisa.
Ukisikia huu mstari unakukumbusha nini? Nini kilitokea?
Yeah, of course, ni katika hizo scenario mwaka jana pia katika hizo scenario za kuumwa na nini, some of the verses came to me.
Okay.
One of the verse ambayo nilikuwa natembea nayo ilikuwa ni hiyo, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika hata lije jambo gani. Tumaini lako likuwa kwa Bwana. Ndio hivyo. Kwa hiyo Mungu aliniletea pia hayo maandiko katika kipindi ambacho nipo katika hali ya udhaifu.
Okay.
Yeah.
Inatoka kwenye wimbo gani?
Wimbo au unanimaanisha inatoka kwenye Zaburi gani?
Zaburi, I mean Zaburi.
Inatoka kwenye Zaburi, nadhani ni Zaburi ya 20 na is this, no, not 20, ni 120 ngapi? Can I remember that verse?
Yeah, unaweza ukapitia.
Yeah. Niende direct. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Ya haraka haraka tu hapa shortly. Ya ni Zaburi ya 125. Ya alikuwa ni andiko natembea. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele.
Amen.
Nilikuwa na dumu nalo hilo andiko sana. Wakaa milele.
Hapo hiyo inanipa swali.
Yeah.
Kipindi tuko shule ya msingi Kaloleni, nimepatia?
Yeah.
Kaloleni, shule ya msingi. Ukiwa
Kaloleni sio shule ya msingi, ilikuwa ni sekondari.
ni sekondari.
Yes.
Okay. Sekondari. Ukiwa uko pale sekondari Kaloleni, ukiwa kijana mdogo kabisa mpaka huyu Gwamaka tuliye naye sasa hivi. Unafikiri kwa nini Zaburi imejaa sana kwenye kinywa chako? Una Zaburi sana, ilianzia kule?
Yeah, kweli una historia na mimi. Unajitahidi kijana wangu. Yeah, mimi nimeanzia huko. Japo nilikuwa bado sijawa hivi, sijaokoka namaanisha. Nilikuwa nipo kule naimba imba. Ila nilikuwa napenda maneno ya Zaburi. Unajua waimbaji, hata waimbaji wananiangalia. Mentor yetu si Daudi. Daudi sasa si unajua ndo Zaburi tu imejaa pale. Kwa hiyo mentor yetu ni Daudi, David. He was the worshipper, yes. So mi Zaburi ilikuwepo pale.
Mimi nimekuwa nikisikia sana Zaburi, nikawa natamani kujua kwa nini mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwakalinga, Zaburi ni moja kati ya vitabu ambavyo hata ukisikiliza nyimbo zako Kuna Zaburi, yani mwe tunagonga Zaburi.
Ndio. Za kutosha. Hata hii Bwana jina lako la milele, hiyo ni Zaburi ya 135 pale nadhani ni 135 ni, yani hiyo verse ni Zaburi kama ilivyo.
Okay.
Tulikuwa tumechukua okay, mataifa yote, hiyo ni Zaburi ya 117 mstari wa kwanza. Alafu ukienda kwenye msifuni kwa mvumo wa bara ni 150.
Kuna okay.
Zaburi ya 150.
Kuna utofauti wowote wa kukaa chini na kutunga nyimbo na kukaa na kuangalia lyrics za Bible zinasemaje? Is there any difference?
Umetumia siasa hapo.
Yeah, hivyo hivyo umeelewa.
Tumia lyrics za Bible. Zile sio lyrics za Bible, lile neno la Mungu.
Yaani
Mwimbaji, neno la Mungu li hai.
amen. Kwa kuna huyu sasa anatumia neno la Mungu. Mfano kama ulipotumia Zaburi hiyo ya 100 sijui na ngapi? Yes.
150, yes.
Ya E Bwana jina lako la milele. Ni kitu ambacho ulikuta kimeandikwa kwenye Bible takatifu na ni maneno ambayo yanafaa kwa mafundisho.
Ndio nimekuelewa. Ndio. Ndio.
Kuna yule sasa anakaa anaandika, tunakuta kuna nguu nguu afu nguu u yani vina.
Okay.
Huu uandishi wa aina hizi mbili una utofauti wowote au ni kitu kimoja?
Una utofauti, lakini inaweza kawa ni kitu kimoja.
Okay.
Matumizi yake ndo yanaweza akawa tofauti.
Na.
Unaweza ukaamini kwamba neno la yale ni maandiko, lakini yakipuliziwa pumzi ya Mungu ndo yanakuwa na impact tu.
Na okay.
Sio watu wote wanaochukua kama ulivyosema, zinaweza zikawa ni lyrics kutoka kwenye Bible. Kawaida, maneno ya kawaida tu, lakini ili alete mabadiliko chanya kwenye maisha ya watu, lazima wasema kila andiko lililopumziwa pumzi ya Mungu, Roho Mtakatifu, liwe limevuviwa na Roho wa Mungu, linaweza likaleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo unaweza ukachukua maandiko mengi sana, maandiko si mengi, ukajua maandiko mengi, lakini isiwe inspired na Holy Spirit aliyoko ndani yako, inaweza isilete impact.
Okay.
Kama huyu mtu atakayekubali kutumia the same andiko lakini limekuwa inspired na Holy Spirit, likiimbwa lazima liwe na utofauti, kwa sababu linakuwa ni la pumzi ya Mungu,
Kwa hiyo siri hapo ni kuwa na hiyo essence ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Okay.
Perfect.
Amen.
That's the secret.
Nimependa hiyo.
Tofauti na hapo ni inspirations tu. Unaimba inspirational songs regardless you put Jesus there.
Okay. Oh. Na kuna watu wanafanya hivyo, watumishi wanaimba inspiration kabisa.
Yes, wengi wengi wengi. Yes.
Ukisikia wimbo ambao unaimbwa hujamtaja Yesu, nini kinakuja kichwani?
Yeah. Si sasa si unaimba kitu chako, unaimba wewe, unajiimba mwenyewe.
Unafikiri ni kwa nini watu wanaweza wakakwepa kumtaja Yesu pale?
Si hawataki, anasema hivi, usionee haya injili. Ni rahisi hilo, si andiko tu ananiangalia.
Okay.
Huyo anataka mambo yake.
Ah, okay, hapa nimeelewa. Nafikiri mtazamaji atakuwa ameelewa. Mtumishi?
Japo unaweza ukataja Yesu pia alafu ikawa ndio, kwa sababu hata Yesu siku hizi wanamtaja.
Okay.
Ngoma zinapigwa tu huko. Alafu kuna kitu kimoja hivi za moyoni mimi nakitamani, ananiangalia ajifunze, kwamba tufurahie watu kupokea wokovu na mabadiliko kupitia nyimbo zetu, sio kuziimba nyimbo tu.
Ah, kabisa. Hiyo kitu hiyo.
Hiyo mambo ya kupostiana tu kwa sababu umeimba nyimbo unaposti mie boost, mimi sioni yani kama inaleta maana. Eti kwa sababu mtu tu hajaokoka ameimba nyimbo, shangili anacheza anamposti.
Kabisa.
No, mimi nitafurahi huyo mtu ananitumia nyimbo afu anasema hii nyimbo imenitransform. Now I'm a believer.
Imenibadilisha.
Imenibadilisha. Sio sasa nasikia vibe nini?
Sio nimesikia vibe, nimevibe nayo.
Sasa hii nyimbo yako ina vibe.
Ina mdundo mkali.
It is not more than hiyo, sio sawa. Nitapigwa mawe mimi.
Amina, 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 amina. Nikuulize swali
Tujitahidi tu, tumwombe Mungu atusaidie hivyo. Yeah, yeah.
kabisa kabisa. Nikuulize tu swali la mwisho twende kwenye wimbo mwingine. Sidhani kama ni swali. Swali la kizushi.
Ndio.
God has blessed you with a very strong wife. Kuna namna ni mtu mmoja prayerful.
Kabisa. Jiwe waliokataa waashi.
Unafikiri inaweza ikawa imechangia Mungu kwa sababu sasa yuko strong. Inaweza ikawa imechangia kupata watoto wa kike wawili.
Basi nami mimi hapa, mimi ndo nawapenda.
Watoto wa kike wawili.
I love those girls.
Unatamani wale watoto wao waimbaji siku moja, mabinti zako?
Natamani wawe kile Mungu amewaita kuwa.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe wazazi wangu walitamani niwe engineer.
Ah!
Usiniambie.
Ila sasa hivi nilipo najua
Mtumishi wa Mungu.
walitamani.
Engineer Gwamaka.
Kwa hiyo mimi nawaombea Faith na Divine, be whatever God created you to be.
Amen.
Ila ikiwezekana mkatua huku, it is okay.
Amen.
Yeah, hilo ni ombi nimeshaliweka.
Essence of Worship.
Ndio.
Natamani tujibu kwa ufupi sana.
Yeah.
Essence of Worship inaundwa na waimbaji wangapi? Watu wangapi wanaunda Essence of Worship? Na siri ni nini? Kwa nini imekuwa ni moja kati ya vikundi bora sana sasa hivi ambavyo vinamtukuza Mungu?
La pili sitalijibu. La kwanza tuko zaidi ya 50.
Zaidi ya 50. Okay.
Tuko zaidi ya 50. Ila la pili sitalijibu.
Why?
Hilo wewe ndo una majibu.
Kabisa.
Na Mungu.
Tunaweza tukawa tunatamani kujua watu wengine Mungu amewapa siri. Tukizijua
Ukitoa neno bora nitajibu, lakini toa bora.
ninatoa bora. Kwa nini imekuwa moja kati ya vikundi ambavyo Mungu anavitumia?
Namshukuru Mungu. Yes. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mahali tulipo, maana nilipoonyeshwa niliamua kufanya na nikawashirikisha watu.
Amen. Amen.
Hatujui mahali tulipo, ila tupo mahali ambapo tunaendelea kumtumikia Mungu.
Amen.
Kwa hiyo niseme tu kitu cha muhimu. Tambua ulichopewa, ishi Mungu alichokupa, na iombe neema yake ikuwezeshe kuishi ulichopewa na Mungu.
Amen.
Yes.
Mungu akubariki sana.
Amen. Nashukuru sana.
Thank you so much.
Amen.
Mpenzi mtazamaji wa Roc TV, asante kwa kuendelea kuwa mvumilivu. Tunakwenda kwenye eneo letu la muhimu la kuimba. Tukimaliza hapa, tutakuwa sasa tunaagana na mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwakalinga. Tunaimba nyimbo gani?
Wimbo huu unaoimba mahususi uwe ni maombi. Ninakuombea. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kama tai, hawatachoka, watakwenda kwa miguu, wala hawatazimia. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda kwa miguu, hawatachoka, watakwenda kwa miguu, wala watazimia. Huwapa nguvu wazimiao, huwapa nguvu waliochoka, huwapa nguvu wazimiao, huwapa nguvu waliochoka. Mungu muumba wa miisho ya dunia ni Mungu. Oh, Mungu wa majeshi.
Mungu wa majeshi,
Sauti zetu tumwambie wewe ni Mungu.
wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Mungu wa majeshi,
Mungu
Imani kabisa, mwambie wewe ni Mungu mwenye nguvu,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi.
wewe ni Mungu mwenye nguvu,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
wewe ni Mungu mwenye nguvu,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
twakujua Mungu wetu,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
wewe ni Mungu mwenye nguvu,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Mwambie tena kwa imani, wewe ni Mungu mwenye nguvu,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
hujawahi kushindwa jambo lolote.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Wakutumainio ni kama mlima Sayuni, Bwana,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
hawatatikisika milele, maana ni wewe.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Haleluya.
Amen, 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 amen. Hakika Jehova ni Mungu mwenye nguvu. Hatuna doubt na hicho kitu, maana nguvu zake zinadhihirika kwenye maisha yetu. Hapa studio sisi tumefunikwa na uwepo wa Mungu. Tunatamani tusimalize, lakini muda wetu sisi umetutupa mkono. Asante sana mtazamaji wa Roc TV kwa kuendelea kuangalia vipindi vyetu hapa Roc TV. Mpenzi mtazamaji wa Roc TV, mpaka kufika hapa kipindi chetu hakina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, timu nzima ya Sauti Therapy, tunakushukuru sana kwa uvumilivu wako. Usiache kuendelea kuangalia vipindi vingine vijavyo mpaka pale tutakapokutana tena. Mungu akubariki na kwaheri. Amen.